Wa 13. Naomba tufungue kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 13. Kama tumefika hapo tusome wote kwa pamoja, 2, 3. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Turudie tena 2, 3.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu.
Turudie tena 2, 3. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, na hayo matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kuna vitu vitatu hapo tunaviona. Imani imetajwa ya kwanza, cha pili hapo kimetajwa, cha tatu hapo kimetajwa. Na hivi vyote vitatu anasema kati ya vitatu hivi upendo ndio lililo kuu kuliko mengine yote. Anasema inadumu imani, tumaini na upendo. Inadumu imani, tumaini na upendo. Nataka tuchukue hilo moja hapo linaloitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani kimsingi ni jambo kubwa sana kwenye maisha ya muamini au kwenye maisha ya mtu awaye yote yule. Watu wengine wanasema imani ni mkono wa kupokelea mambo kutoka kwa Mungu kuja kwetu. Wengine wanasema imani ni ufunguo wa kufungua vitu katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Na hata Yesu katika maisha yake yote akiwa anafundisha, mara nyingi sana alipokuwa anamponya mtu, alichokuwa anakiangalia kitu kikubwa sana ni imani alionayo mtu, na akawa anawaambia imani yako imekuponya. Tunaona mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, alikuwa na imani, akaamua kwenda kwa Yesu, akagusa pindo la vazi la Yesu. Biblia inasema Yesu akasema, nani amenigusa? Kwa nini unauliza mwalimu? Akasema nguvu zimenitoka. Baadaye yule mwanamke akajitokeza akamwambia ni mimi. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Unaona imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie kwa habari ya nguvu ya imani, nguvu ya imani. Na katika kuangalia kwetu katika somo hili nguvu ya imani, tutaangalia vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tutaangalia kazi tano za imani katika maombi. Kazi kuu tano za imani katika maombi. Lakini cha pili ambacho tutakiangalia ni mambo matano muhimu katika imani. Kwamba unaposema tu imani haitoshi, lakini lazima uidadavue, udadavue ujue. Unaona hapa nimekuonyesha kwa habari ya imani katika maombi. Imani katika maombi. Imani inaweza kumsaidiaje mtu katika maombi, aidha kuomba au kuombewa, inaweza kumsaidiaje? Imani inaweza kumsaidiaje mtu katika utoaji? Unapotoa hautoi tu hivi hivi, lakini lazima uwe na imani. Ndio maana maandiko yanasema Habili kwa imani alimtolea Mungu dhabihu, ingawa amekufa, lakini bado dhabihu yake ingawa inanena. Maana yake alitoa kwa imani, alitoa kwa imani. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo huwezi kuona kuna neno imani linatajwa pale, huwezi kuona akatoa kwa imani. Utaona tu Biblia inasema Habili alitoa wazaliwa wa kwanza walionona sadaka kwa Bwana, alafu Mungu akaitakabali sadaka yake na akamtakabali na yeye. Lakini ukisoma kwenye Agano Jipya kwenye kitabu cha Waebrania ndio unagundua kwamba kumbe alitoa kwa imani, alitoa kwa imani. Lakini pia hata maandiko yanaongelea kwa habari ya Ibrahim, alitoka katika nchi yake na jamaa yake na nyumba ya baba yake. Biblia inasema kitendo kile ilikuwa imani. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania anasema kwa imani aliuendea mji, alitoka nchi ya kwao kwa sababu alikuwa anautarajia mji, alikuwa anautarajia mji. Unaona imani inatajwa hapo.
Kumbe imani ni jambo la muhimu sana kuweza kulifahamu, na ndio maana sasa nataka tuangalie leo vitu vikubwa vitatu, kazi kuu za imani, kazi kuu za imani katika kuomba. Sasa nimeongelea tu katika kuomba, haimaanishi tu imani inatenda kazi katika kuomba, hata kutoa pia, kama nilivyotangulia kusema, hata kuabudu pia, kuabudu pia. Maandiko yanasema kila mtu amwendee Mungu lazima aamini yupo na ana uwezo wa kuwapa thawabu wao wanaomtafuta. Unaona, hiyo ni imani, kwa sababu unapomwendea Mungu kama huna imani kama yupo, maana yake huwezi kupokea lolote, maana yake utakuwa unapoteza muda wako. Kwa hiyo tunaona imani ina base kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Hakuna namna unaweza kukwepa swali linaloitwa imani. Na ndio maana kuna mahala Yesu anawaambia wanafunzi wanamfuata Yesu, anawaambia tuongezee imani, tuongezee imani. Akawaambia hamna hata hiyo imani yenyewe, kwa sababu kama mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule, mkuyu huu ng'oka ukatupwe kule. Kwa nini? Kwa sababu imani inaweza kung'oa milima, inaweza kuhamisha milima, inaweza kung'oa miti. Kwa hiyo unaweza kuona swala imani ni swala muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie moja kwa moja sasa kwa habari ya nguvu ya imani. Hebu sema nguvu ya imani. Hebu sema nguvu ya imani. Nianze na hili la kwanza, mambo matano muhimu katika kuomba. Mambo matano muhimu katika kuomba. Mtu yeyote anayeomba, kuna vitu muhimu sana ambavyo lazima uvitambue unapokuwa unaomba. Unaomba kwa ajili ya kazi, unaomba ili uokolewe na adui zako, unaomba ili uponywe, unaomba ili kwamba upandishwe cheo, unaomba ili jambo lolote lile likutokee katika maisha yako. Kuna vitu vitano vya muhimu ambavyo lazima uvizingatie na lazima uvishike. Jambo la kwanza ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni la muhimu sana. Sasa unapokuwa unaomba lazima uliamini jina la Yesu kwamba lina uwezo wa kuyafanya yasiyowezekana yakawezekana. Hebu tuangalie andiko hili kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 14. Anasema hivi, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Unaona, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, nitalitenda, nitawajibu, nitawafanyia au nitawatendea hilo mlioniomba. Anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, nitalitenda. Maana yake mtapata, mtapokea, lakini ili mradi tu muombe kwa jina langu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe katika maombi lazima utumie jina la Yesu. Lakini sio kulitumia jina la Yesu, lakini lazima uliamini jina la Yesu kwamba linaweza kutenda kazi, linaweza kutenda kazi. Hebu angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, ni saa ya kusali, saa 9. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Nzuri, ili aombe sadaka, kwa watu waliokuwa wakiingia ndani ya hekaluni. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kulia akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kutembea, akiingia ndani ya hekalu pamoja nao akisema, akiingia ndani ya hekalu Akaondoka, mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Akamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Wakawa na mshangao na kustaajabia mambo yale yaliyompata. Tunaona tukio hili la mtu mmoja ambaye amewekwa katika mlango unaitwa Mzuri, ni kiwete, hajawahi kutembea kabisa maisha yake yote, toka amezaliwa hajawahi kutembea. Biblia inasema alikuwa amewekwa pale ni kwamba watu wanaoingia hekaluni basi awaombe chochote kitu, maanake awaombe wampe sadaka, wampe fedha, ingalau wamsaidie katika hali yake ili ajikimu kimaisha. Kwa hiyo amekaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Biblia inasema Petro na Yohana wakawa wanakuja kama ilivyokuwa desturi yao kwenda kusali. Na maandiko yanasema yule bwana alipowaona akatarajia kitu kutoka kwao. Akatarajia kitu kutoka kwao. Kwanza hilo tu chenyewe ni imani, kwa sababu huwezi kutarajia kupata kitu kama huamini anacho. Maanake unajua kabisa huyu anacho, huyu anayo dhahabu, huyu anayo fedha. Na inawezekana muonekano wa kina Petro na Yohana ulikuwa muonekano nadhifu, muonekano nadhifu. Na hili jambo lipo hata kwenye maisha yetu tu ya kawaida. Mtu anaweza kuwa anategemea kabisa, nikienda kabisa kwa Machumi anaweza kabisa kanipa, kwa sababu anavyoonekana Machumi naona kabisa anazo pesa, yule anaweza kunipa. Kumbe wakati huo wewe hata hauna, na wewe pia una mawazo mengine, lakini kuna muonekano fulani ambao unaonyesha kwa mwingine kwamba kuna kitu naweza kupata. Maana yake alikuwa na imani hawa anaweza kumpa, isipokuwa tu sasa yeye alikuwa anatarajia kupata dhahabu, ila hawa walikuwa na kitu kingine tofauti na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yasema akatarajia kitu kutokea kwao. Hebu sema akatarajia kitu kutokea kwao.
Akatarajia kitu kutokea kwao.
Kumbe ni vizuri kutarajia kitu kutokea kwao. Sasa ni vizuri uweze kuangalia hapa hii story inayoongelewa hapa. Ukumbuke huyu anawekwa kila siku kwenye hilo hekalu au kwenye huo mlango unaitwa Mzuri. Na ukumbuke kwamba kila siku wakina Petro ilikuwa ni desturi yao kwenda katika hekalu au ukumbi wa Suleiman, kwa sababu ilikuwa ni hekalu la Suleiman ambalo ndio walikuwa wanaenda kule Yerusalemu kwenda kusali saa 9. Maana yake walikuwa wanakwenda hawa mabwana. Lakini kuna namna ambavyo walimuona huyu aliyewekwa pale ana imani, japokuwa sio ile ambayo wao wanafikiri, lakini alikuwa na kitu anatarajia, anataraja ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kumbe imani ni kutarajia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile kiu, ile shauku ya kutarajia kitu, kwamba natarajia kabisa ndani ya Yesu lazima maisha yangu yatakaa vizuri. Hata kama yamechelewa, lakini lazima yatakaa vizuri. Hata kama sioni njia au sioni jambo lolote kama linaweza, lakini naamini, natarajia. Kumbe ni vizuri kuwa na taraja. Wanaopokea ni wale wenye taraja. Unatarajia gani kwa Yesu? Unapoenda nyumbani mwa Bwana una nini unachokitarajia? Ndio maana yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alikuwa anasema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi lake nitakuwa mzima. Maana yake alikuwa anatarajia kupokea uzima, alikuwa anatarajia kupokea uponyaji. Leo tarajia kitu kwa jina la Yesu. Inawezekana mara nyingi sana umekaa katika mlango unaoitwa Mzuri, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini kwako hakuna kilichotokea chochote. Hicho kutokutokea katika hayo uliyoyafanya kule nyuma haiondoi imani. Imani yako ibaki pale pale, kwa sababu utakutana kina Petro, kwa sababu hujajua ni siku gani ambao Petro na Yohana watakuja wakiwa wao hawana dhahabu, wakiwa wao hawana fedha, lakini wana uzima kwa ajili yako. Wana kitu ambacho wakikupa kitakusaidia maisha yako yote. Maandiko yanasema wakatarajia kitu kutoka kwao. Lakini Petro akamwambia, tutazame sisi, tutazame sisi. Fedha wala dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama utembee.
Unaona simama utembee. Biblia inasema wakamshika mkono wa kuume wakamnyanyua, vifundo vya miguu yake vikalegezwa na akaweza kutembea kwa jina la Yesu. Leo Mungu akunyanyue pale kwa jina la Yesu. Nasema leo Mungu akutoe pale ulipokwama kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Inawezekana unatembea kweli, lakini katika ulimwengu wa roho umekuwa kiwete, wamekuweka mahali, kuna mahala umewekwa. Leo ninaamuru nguvu ya jina la Yesu ikunyanyue pale kwa jina la Yesu. Nguvu ya jina la Yesu ikufanye utembee, uendelee mbele kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona alikuwa anatarajia kitu kutoka kwao. Kwa hiyo nakuonyesha hapo sasa jina la Yesu. Maana yake hawa kina Petro na Yohana walikuwa wanaliamini jina la Yesu. Kwa hiyo walimuombea yule kiwete, lakini walikuwa wanaliamini jina la Yesu. Na utaona baadaye sasa wale wakuu wa masinagogi baada ya kusikia kuna muujiza mashuhuri umefanyika, wakawaita, wakawahoji, wakawaambia ni kwa nguvu gani mmemfanya huyu aliye dhaifu atembee? Wakasema kwa jina la Yesu Kristo ndio limemtia nguvu mtu huyu. Kumbe jina la Yesu laweza kumtia mtu nguvu. Nasema utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Ndiyo maana unapoomba amini, cha kwanza jina la Yesu lazima ulitumie. Vitu muhimu, tunaangalia vitu muhimu ambavyo unaweza kuvitumia katika kuomba. Ndio maana tunapoomba tunasema katika jina la Yesu. Hata kama ungesema mara 1000, wewe usichoke kulitia jina la Yesu tu. Ndio maana kuna maombi pekee tu ya kulitia jina la Yesu basi. Jina la Yesu tu lenyewe linatosha kupika ugali na ukaiva. Linatosha kabisa kukaanga dagaa na nyanya na vitunguu vikaiva na ukala roast nzuri kabisa. Jina tu lenyewe, yani jina tu lenyewe, wala uhitaji vitu vingine vingine vingine, lakini jina la Yesu linaweza kuokoa. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza hapo ni jina la Yesu Kristo katika kuomba. Tunaangalia vitu vitano muhimu katika kuomba. Maana yake cha kwanza ni jina la Yesu. Hebu sema jina la Yesu. Lakini jina la Yesu haliwezi kutenda kazi kama hujaliamini. Lazima uliamini. Lazima uliamini. Maana yake unapoliamini linatenda kazi. Linaweza kubadilisha hali ya maisha yako ikawa nzuri kwa jina la Yesu. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu katika maombi au unapoomba, damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Jambo la pili ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 11. Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Ni vitu virahisi na ni vitu ambavyo vimezoeleka, lakini kuzoeleka kwake hakuondoi nguvu ya utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo havifikiriki wakati mwingine, lakini kutokufikirika kwake hakuwezi kuondoa maana ya nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Maandiko yanasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hebu angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 28. Akasema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Yaani jina gani? La Yesu. Msifundishe kwa jina hili. Unaona nguvu ilivyo sasa. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 25. Anasema hatukuamuru, hatukuwaonya kabisa. Kumbe kuna marufuku kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe kwa wabaya, kwa watu wa upande wa pili wa giza, wasingependa kabisa kabisa mtu afundishe kwa jina la Yesu, aongelee kwa habari ya jina la Yesu, aseme kwa habari ya jina la Yesu. Anasema hatukuwaonya kabisa, hatukuwaonya. Je, hatukuwaonya kabisa, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hilo?
Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Mnataka kuileta damu. Kwa hiyo kumbe damu inaweza ikaletwa, na damu inapoletwa inaweza kuleta madhara kwa upande wa pili. Inaweza kuondoa madhara yaliyoletwa na watu wa upande wa pili. Damu ya Yesu. Ndio maana wanaonya usifundishe, msifundishe kabisa kwa habari ya jina hili. Na utaona baada pale wakatishwa, wakaambiwa tunawaamuru msiseme kabisa kwa habari ya jina hili, msifundishe kabisa, ongeeni vitu vingine, msiongee kwa habari ya jina la Yesu. Maana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye utawala ya giza, jina la Yesu ni hatari, damu ya Yesu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye nilipata siku moja kusikia ushuhuda wake. Anasema wakati anamtumikia shetani, asema ameshaokoka, lakini alikuwa amekuwa mateka na akawa anatumwa na Lucifer kwenda kufanya kazi duniani. Yeye alikuwa kuzimu kule, kwa hiyo anakuja huku duniani anafanya kazi. Sasa akakutana kitu kimoja ambacho hajawahi kuexperience kwenye maisha yake. Aliingia mahali akawakuta watu wanataja damu ya Yesu. Kwa hiyo akaumia vibaya mno. Kwa hiyo akarudi spidi kutokea duniani kwenye kazi yake, akarudi kuzimu kwa spidi ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu amekuta kuna watu wanaita damu ya Yesu. Hivyo tu anasema damu ya Yesu. Yaani aliona kama vile moyo unataka kung'oka, anaona kama vile roho inataka kumtoka, na akajikuta amerushwa. Kwa hiyo akarudi spidi mpaka kuzimu. Sasa alipoenda kuzimu akatamani kumuuliza bosi wake, amuulize bosi wake, akamwambia hivi, bosi, yani kule nilikotoka nimeshangaa sana, wametaja damu ya Yesu. Anasema aliposema tu damu, yani hajamalizia ya Yesu, anasema shetani Lucifer akapiga kelele akasema, kuzimu nzima ikataharuki, watu wakashangaa. Anasema nilipewa adhabu, sijawahi kupewa adhabu ya namna hiyo. Lakini kosa lake ni nini? Alitaja damu ya Yesu. Wakaanza kumfundisha, wakamwambia huku hatuhitaji hiyo damu. Hiyo damu ukiitaja huku mkuu, yani maana yake Lucifer anapata shida. Unaona mambo hayo? Hiyo damu ya Yesu ambayo sisi huku tunaona damu ya Yesu, unatamani upate ni ufunuo fulani hivi ndio ulitamke. Kuna ufunuo upo tayari wa damu ya Yesu ambao ukiutamka, kama kuna mnyororo shetani amekufunga nao, unaanza kukatika wenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie jambo moja. Jina la Yesu ni kana kwamba limekuwa kuukuu. Damu ya Yesu ni kana kwamba ni kitu ambacho kimekuwa cha siku nyingi mpaka kimepoteza thamani, sura yake. Yaani ni kama nataja tu kwa ziada. Lakini tunatarajia labda tupate ufunuo. Hakuna ufunuo mwingine zaidi ya damu ya Yesu, wala hakuna ufunuo mwingine zaidi ya jina la Yesu. Lakini sasa wewe unaweza kulithaminisha jina la Yesu, unaweza kuithaminisha hiyo damu ya Yesu. Unaithaminishaje sasa? Unaanza kuweka imani juu ya hiyo damu ya Yesu. Unaanza kutengeneza picha namna ambavyo damu inaweza kuvunja mapingu ya chuma. Damu ina uwezo wa kuharibu misingi iliyojengwa kwa muda mrefu. Damu ambayo inaweza kumfanya mtu aliye utumwani akatoka utumwani. Jaribu kuanza walioko miaka 400 wamekaa utumwani miaka 400, miaka 400, mapigo yote Musa aliyoyapiga hayajawatoa kwenye utumwa. Lakini baadaye Mungu anatoa ufunuo, anawaambia chinjeni mwanakondoo, alafu damu yake muiweke katika miimo ya milango. Damu tu, damu tu, usiku mmoja tu Farao akasema ondokeni. Kwa nini? Kwa sababu damu ina nguvu. Damu inaweza kufunga ikaharibu kambi ya adui. Hebu itie damu ya Yesu na uithaminishe, utaona adui zako watakuachia kabisa, adui zako watatengana nawe kabisa, kwa sababu Ina nguvu damu ya Yesu, inanena mema damu ya Yesu, inatakasa damu ya Yesu, inaponya damu ya Yesu, inarehemu damu ya Yesu. Ukizijua kazi za damu ya Yesu, siku moja tutakuja kujifunza kazi za damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina kazi gani kwenye maisha yetu katika ulimwengu wa roho? Lakini ina kazi gani? Ukijua ukaanza kutembea katika hiyo hiyo, ukaanza kuzitaja zile kazi, na nikuambie, kama kuna kifungo lazima kivunjike, kama kuna utasa lazima uondoke, kama kuna umaskini lazima ukimbie, kama kuna mateso lazima yaondoke, kwa sababu unapoita damu unaita uhai wa mtu. Ndio maana maandiko yasema damu ni uhai, msile nyama na damu, maana uhai wa mtu au uhai wa kitu u katika hiyo damu. Ndio maana unapoita damu ya Yesu, maana yake unauita uhai wa Yesu. Unapoita uhai wa Yesu, maana yake umemuita Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Anasema, je, mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu? Mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu? Maana yake kumbe ikija juu yao ni hatari. Ikija juu yao ni hatari. Lakini kwa nini nakuja? Kuna watu wanafundisha kwa habari ya jina la Yesu, wanafundisha kwa habari ya watu kulitumia jina la Yesu, kuliishi jina la Yesu, kulienzi jina la Yesu, kulifanya sehemu ya maisha yao jina la Yesu. Na ndio maana jina la Yesu hutaki kwenda nalo mbali, hutaki kwenda nalo mbali. Jina la Yesu ndio ambalo atakapokuwa nalo kwenye kinywa chako liwe karibu kuliko hata jina la mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mtu akipata shida fulani atataja mama, shangazi, mjomba. Wewe weka neno hilo, damu ya Yesu au jina la Yesu, in Jesus name. Unapolitamka jina la Yesu, kuzimu inakosa ushirikiano, kuzimu inakosa mshikamano. Maana yake nini? Nguvu imeachiliwa katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu muhimu sana katika maombi, jambo la tatu, neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sio tu neno la Mungu, lakini neno la Mungu la ufunuo, neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hebu sema neno la Mungu la ufunuo, Roho Mtakatifu. Hebu sema neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na tumekuwa na upungufu sana wa neno la Mungu la ufunuo. Tumekuwa na neno la Mungu kama logos, kwa maana ya kwamba lililoandikwa. Unajua Biblia imejaa mawazo ya Mungu. Hili lote ni neno la Mungu, lakini linaitwa logos. Logos kwa lugha ya Kiebrania au kwa lugha ya Kigiriki inaitwa logos. Ni neno ambalo limeandikwa, ambalo hili linakupa tu ufahamu, linapanua tu upeo wa kufahamu vitu. Lakini ndani ya neno ambalo limeandikwa linaloitwa logos, ndani yake kuna kitu kinazaliwa kinaitwa rema. Hebu sema rema. Sasa rema, neno rema ni neno la lugha ya Kigiriki au lugha ya Kiebrania linalomaanisha ufunuo wa Roho Mtakatifu. Maanake Mungu anafunua, Roho Mtakatifu anafunua kilichoko ndani ya neno, kwamba liko neno. Ndio maana maandiko yasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Sasa unaposema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Lakini hapa juu neno la Mungu, lakini hii neno la Mungu lina vipande. Neno la Mungu, ndani ya hilo neno kuna upanga, tena si tu upanga unaokata kuwili. Ndani ya hilo neno anasema lina makali, linachoma, linagawanya. Kwa hiyo ni neno tu hilo moja, lakini lina kazi nyingi ndani yake, lina kazi nyingi ndani yake, ni neno. Na ndio maana unapostiki kwenye kujifunza neno upate revelation kwamba ninaposema hapo mwanzo palikuwako na neno. Sasa lazima ujue hiki mwanzo kulikuwepo na neno ni nini. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini anaanza hapo mwanzo kulikuwako na neno, huyo neno ni Mungu.
Neno ni Mungu. Kwa hiyo unapomtaka Mungu ni neno, unapotaka neno ni Mungu. Maana yake Mungu huwezi kumtenga na neno lake. Kwa hiyo unaanza kupanua ufahamu sasa, kwanza kuona kwamba si tu neno kama maneno ya mashairi ya kawaida, lakini neno ambalo ndani yake lina pumzi, ndani yake lina uhai, ndani yake lina chakula, ndani yake lina fedha. Kwamba unahitaji fedha sawa, lakini ndani ya hilo neno kuna fedha unayohitaji. Unahitaji mtaji sawa, lakini kuna neno ambalo ukilipata unapata mtaji. Unatafuta kazi sawa, lakini kuna neno ambalo ukilipata ndani yake lina kazi, ndani yake lina biashara, ndani yake lina afya. Sasa hicho kukipata ndio neno la ufunuo sasa wa Roho Mtakatifu. Ndio maana unapoomba sasa, wewe unaomba Mungu, naomba uniponye, Mungu naomba uniponye, usiwaze tu kuponya, lakini anipe neno ambalo ndani yake nitapata uponyaji wa figo, nitapata uponyaji wa ini, nitapata uponyaji wa pressure, nitapata uponyaji wa kisukari, nitapata uponyaji wa PDI, ndani ya hilo neno kuna uponyaji. Kwa hiyo unapoanza kuelewa hivyo sasa, unaanza kutembea tofauti. Huwe mtu wa kidini tena wa kukariri maandiko na kuweka maandiko, ingawa ni jambo zuri kukariri maandiko, ukayatunza maandiko ndani yako ni jambo zuri, kwa sababu unakuwa kama Mberoya ambaye huwezi kupotezwa. Lakini haitoshi bado kuwa na neno la Mungu ndani yako ukawa mzima. Waweza kuwa na neno lakini mgonjwa, waweza kuwa na neno lakini maskini, waweza kuwa na neno lakini unaonewa usiku, unaota ndoto za ajabu, mpaka utakapofika sasa utakuwa umekuwa ukaanza kutafuta ndani ya hili neno sawasawa na shida yangu. Roho Mtakatifu sasa anaingilia kati, anakupa ufunuo sasa. Unauatamia ule ufunuo, unapouatamia unaona vitu vinaanza kutokea, nyumba inatokea, kiwanja kinatokea, afya inatokea, watoto wanakwenda shule, ndoa inatokea. Kwa nini? Ndani ya neno. Ndio maana nasema katika yeye, katika yeye mna uzima. Manake ndani yake huyo neno au hilo neno utakalopata la ufunuo lina kitu unachokihitaji kitokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa jambo la tatu ni neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakumbuka siku moja Yesu akawatokea wakina Petro. Amefuka Yesu ndio amefuka akawatokea pup. Akamwambia, wanangu mna kitoweo? Akasema hapana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Unakumbuka story hiyo eh? Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Akamwambia okay, sawa Petro, chukua nyavu, shusha mpaka kilindini. Kwanza kwa haraka haraka, principles za uvuvi haziruhusu kuvua mchana, cha kwanza kabisa. Lakini cha pili, Petro alikuwa amesoma uvuvi, anajua taratibu. Kwa hiyo namna ya kumconvince Petro akashusha wakati hajui, anajua. Yani kuna kile ambacho unajua kabisa hii haiwezekani. Naona hii nimesoma kabisa darasani, ninajua principle kabisa ya uvuvi. Alafu mtu fulani anatokea ataniambia hivi, unaweza kupata samaki mchana. Hii ni jambo ambalo haliwezekani. Unajua kabisa kabisa, yani ili upate kazi nzuri, lazima kwanza uwe umesoma, elimu yako iko vizuri. Sasa unajiangalia kabisa, mimi sijasoma kabisa, nimeishia darasa la 8 la zamani. Yaani sijasoma kabisa. Unajua mtu anapotokea akakwambia tu utakuwa waziri mkuu, unajiuliza na waje waziri mkuu? Yaani na upatepateje waziri mkuu? Kwanza sio mwanasiasa, lakini cha pili hata sina rafiki yoyote ambaye ni mwanasiasa wala mbunge wala waziri. Hayo mambo yanatokea wapi? Cha pili, mimi nimeishia darasa la 4 la zamani, sijui kabisa A wala B, lakini kuna indicator kwenye ulimwengu wa roho inakwambia wewe ni mtawala, wewe ni waziri mkuu ajaye, na hata ndoto unaanza kuziota kabisa za kuwa mtawala. Ndicho ambacho Yusufu alikuwa amekutana nacho. Anajaribu kuwaza, nawezaje kuwa mtawala? Na ndio maana alikuwa na shida, inabidi amuulize kila mtu, ndio shida ikatokea. Lakini kumbe Mungu yeye alikuwa na njia zake, alikuwa na mpango wake. Maana liko neno ambalo alikuwa alitafute, alipate ili mpeleke kwenye waziri mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Liko neno ukilipata mwaka huu litakufanya uishi kifalme kwa jina la Yesu. Nasema liko neno ambalo lazima ulipate, na leo lazima uanze kumwomba Mungu, nataka unipe lile neno ambalo litanifanya niishi kifalme, niishi kitajiri, niishi mtu ambaye haonewi tena, mtu ambaye hateseki tena, mtu ambaye hahangaishwi tena. Nami ni maombi yangu jioni ya leo akufunulie kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aachie ufunuo ndani yako ambao utakufanya utembee kwenye ushindi, utembee kwenye baraka za Mungu, utembee kwenye kutokuonewa. Nasema usionewe kwa jina la Yesu. Kama umeonewa imetosha, maanake kuanzia leo iwe mwisho, na lazima uchukue hatua ya kuwa mwisho kuonewa kwa jina la Yesu. Unahitaji ufunuo. Ukiupata ufunuo, maisha yako yanabadilika. Unajua ufunuo unaweza kuja kwa namna tofauti sana. Angalia kwa mfano kwenye Biblia, utaona ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, unakutana wakina Danieli, wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Hao walikuwa ni wakuu wa wilaya wa Babeli. Na maandiko yanasema hivi, Mfalme Nebukadneza alikuwa ameota ndoto, akatengeneza sanamu kubwa sana ya dhahabu. Na siku moja akaagiza watu wote, hakuna kwenda kazini, wakakusanyika kwenye uwanja ambapo iko ile sanamu ili aizindue, na watu wote lazima waisujudie, lazima waiabudu. Na maandiko yanasema walikuwepo kina Shadrach, Meshach na Abednego, ni Wayahudi hawa, wameokoka hawa, wanamcha Mungu hawa, hawaabudu kingine isipokuwa Jehova peke yake. Maandiko yanasema jambo hilo likawaletea shida, hawakuabudu. Kuna watu wa Mbeya wakapeleka taarifa wakasema kuna vijana watatu ambao wao ilipopigwa santuri na filimbi hawajaanguka, hawakuheshimu mfalme, hawakutii mfalme, wanadharau hawa, ni watu wa ajabu hawa, hata hatuwaelewi kabisa, sijui wametoka wapi na wamepata hizi nafasi ambao wakawa wakuu wa wilaya. Hawa watu ni hatari sana, mfalme kuwa nao makini. Maandiko yanasema mfalme akaghadhibika sana, uso wake ukawaka. Ndipo wakaitwa wale vijana wakakaa mbele ya mfalme. Mfalme akauliza, eti ni kweli wakina Shadrach, Meshach na Abednego, haya niliyosikia ni kweli? Wakasema ni kweli mfalme, wala hata usijisumbue kutuuliza maswali, ni kweli, hatutaabudu sanamu yako e mfalme, wala miungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza akakasirika zaidi, akasema basi na watupa kwenye moto. Sikiliza, wakiwa wako pale sasa, likaja neno la kiufunuo. Unajua Biblia inasema hivi, watakapowaita katika baraza, msijiulize ulize jinsi mtakavyojibu, maana saa hiyo hiyo Roho Bwana atawapa kinywa au atawapa cha kusema. Sasa hilo neno atawapa kinywa au cha kusema ndio hilo neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Manake kuna kaneno kanakuja, sasa wewe usikameze. Unajua kuna wakati mwingine unakaa kwenye shida fulani, kwenye hali fulani hivi, kuna neno linakuja kama wazo, alafu wewe uliongei, unasema nikiongea hapa isipokuwa itakuwaje? Unajirudisha ndani, unajikuta huwezi kuongea, na kutokuongea kwako ndio kuangamia kwako. Halafu unasema nimeshangaa kabisa, Mungu ameniacha hata hajanitetea. Sio haja kutetea. Alikuja Roho Mtakatifu akaachilia ufunuo ndani yako, neno la maarifa. Unatakiwa kusimama kuongea bila kujalisha litamuuzi mtu, litamfurahisha mtu, litamfanya anune au asinune, lakini neno ambalo limetoka kwenye kinywa, na maandiko yanasema kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu haliwezi kurudi bure, bali linatimiza mapenzi yake aliyolituma kwalo. Hiyo swala wewe itakuwa au itakuwa, achana nayo, wewe mwachie Mungu. Maandiko yanasema wale vijana wakasema hivi, Mungu tunayemtumikia akatuokoa na moto wako, e mfalme. La hasha, hakutuokoa. Tuko tayari kutupwa kwenye moto, lakini hatuko tayari kuabudu sanamu yako mfalme. Neno hilo kwanza likawashangaza wasaidizi wa mfalme, wakasema vijana wanajiamini nini hawa? Mfalme akashangaa akasema, hivi vijana hivi mbona venyewe hivi vinajiamini nini wakati kuna tanuru la moto linawaka pale limechochewa mara saba? Lakini wamepata revelation, kuna neno limekuja la wakati, wakalichomoa pia.
Likaongeza hasira mara 10 zaidi ya mfalme. Wakasema wachukueni, watupeni kwenye moto. Ile hasira ile ya kuwatupa mpaka watupiaji wenyewe, muujiza wa kwanza wameliwa na moto. Haleluya. Unaona, muujiza wa kwanza unaotokea watupiaji wakaliwa na moto. Alafu jamaa wakatua ndani ya moto kasa. Walivyotua hawako peke yao, wako na mwingine wanne na sura ya mwana wa miungu. Mfalme akavua na miwani kama alikuwa nayo, akavua akaweka pembeni, akafikisha macho ili angalie sawa sawa. Anaona jamaa, mbona walikuwa watatu wako wanne, alafu jamaa vinatembea kwenye moto, yani vimeingia moto, yani vimewambia moto, sisi tuko kwenye utalii. Anashangaa, akawaita akamwambia, hivi jamani, mnjooni, naona vizuri au naona vibaya? Je, hatukutupa watu watatu? Wakasema, mfalme, kwani kuna shida gani? Wewe uone kwamba hata wale watupiaji wenyewe wameliwa na moto, unaongea kitu gani? Hao jamaa walishaungua tayari. Asema hapana, hawajaungua, naona kuna wanne na wanne ana sura ya mwana wa miungu. Kumbe ufunuo unaokoa, ufunuo unaponya, ufunuo unatakasa, ufunuo unakuweka kwenye nafasi nyingine, ufunuo unafunua ukurasa mwingine. Ni maombi yangu neno la ufunuo lije kwako, lifunua ukurasa mwingine wa maisha yako upande wa pili. Biblia inasema baada ya pale Shadrach wanatolewa tena kwa heshima, enyi watumishi wa Mungu aliye hai. Zamani walikuwa sio watumishi wa Mungu, sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Cha kwanza wamepanga kwenye vinywa vya watu, wameanza kugundua ni watumishi wa Mungu na wameanza kutamka ni watumishi wa Mungu. Wangelimeza lile neno, wangekufa na neno lao na bado wasingefahamika. Lakini jamaa wakawa wako tayari, wakaliachilia neno. Hebu liachilie neno ndani yako kwa jina la Yesu. Lina uponyaji wako, lina afya yako, lina ulinzi wako, lina amani yako. Usiogope hatari iliyopo, kwa sababu imani ni kujihatarisha. Imani ni kuamua kujiweka rehani kwa ajili yake, na unapofanya hivyo kuna ushindi unatokea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe neno la ufunuo kutoka kwako. Hebu sema amen. Kwa jambo la tatu ni neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Zaburi ile sura ya 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Anasema hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Unaona hilo neno la ufunuo ambalo Mungu anakuwa analituma kumtoa mtu kwenye maangamizi, kumtoa mtu kwenye umaskini, kumtoa mtu kwenye ugonjwa, kumtoa mtu kwenye shida alionayo. Ina maana kumbe liko neno ambalo Mtakatifu analituma. Analitumaje sasa? Analituma ndani yako. Linapokuja ndani yako linakuja kama wazo. Linapokuja kama wazo, wewe unapolisema sasa ndio watu wanasema wow, amesema kitu. Usingesema wasingeona. Ina maana Mungu kumbe anakuja ndani yako, anaweka kituo, alafu wewe unamwachilia, watu wanamuona Mungu. Watu wanasema tumemuona Mungu. Sio kwamba umemuona amekaa amevaa mavazi fulani pale amekaa. Kuna vitu ambavyo umevitamka wewe vikadhihirisha uungu, vikadhihirisha ukuu wa uungu, na watu wakasema leo tumemuona Bwana, leo tumemuona Bwana, tumemuona Bwana. Na watu wakatunga na wimbo kabisa, tumemuona Bwana, tumemuona Bwana, tumemuona Bwana anapendeza. Muulize ana sura ya vipi? Hana, hawezi kuelezea. Je, ana mavazi gani? Kiatu chake namba ngapi? Hawezi kuambia. Je, mikono yake ana vidole vingapi? Hawezi kuambia. Lakini anasema nimemuona tu Bwana. Maana kuna vitu vimetokea mpaka watu wakamuona Bwana. Nebukadneza katika hali ile akamuona Mungu wa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Alikuwa anazungumza hao mabwana wanaongelea habari za Mungu wao, lakini hajawahi kuelewa, hajawahi kumuona, lakini kwa hakika kwa macho yake wakamuona. Kumbe kuna wakati Mungu anaruhusu upite mahali kuna mtu anataka amjulishe kwamba yupo anaishi kwa jina la Yesu. Mungu achie neno la kiufunuo ndani yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kitu cha nne ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la nne ambalo ni la muhimu sana katika kuomba kwako au maombi yako au maisha yako ya kiimani, maana yake ni kuomba, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Luka sura ya kwanza mstari wa 35a.
Mstari wa 35a. Tutaangalia tu kipande cha hapo, ukiendelea huko kuna vitu vingine, lakini Luka sura ya kwanza mstari wa 35, Luka sura ya kwanza mstari wa 35a anasema hivi: malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Unaona, maana yake Roho Mtakatifu lazima wakati unaomba lazima uamini amekufunika. Maana yake lazima uamini anakuatamia katika maisha yako, ili kwamba kizaliwe kitu ambacho kinaendana. Unajua, unapokuwa ukaribia ulimwengu wa roho, kuna vitu vingi huwa vinazaliwa, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaozalisha vitu vibaya na vizuri, vyema na viovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kuna mtu anaweza akatunga mimba ya madhara. Tunapoongelea kutunga mimba, si tu wanawake kutunga mimba za watoto. Kuna kutunga mimba za kiroho, ukatunga mimba ya madhara. Ndio maana kuna kesa watu wengi sana utamkuta anasema, unajua alikuwa mwombaji sana lakini amechanganyikiwa. Unajua amechanganyikiwaje? Wakati alikuwa kwenye maombi au alikuwa ameokoka na mcha Mungu. Kuna mimba za madhara ambazo usipoelewa. Ndio maana Roho Mtakatifu lazima akuatamie. Anapokuatamia maana yake hakuna mwingine anaingiza mkono wake, kwa sababu kuna nguvu zimekuatamia ambazo zinakulinda, kwa sababu kuna kitu kitakao kizaliwe kinaitwa kitakatifu, mwana Mungu aliye hai, kitakatifu. Kuna uponyaji unatakiwa uzaliwe, kuna biashara kubwa inatakiwa izaliwe. Ndio maana maombi ni tumbo la uzazi la kutungisha mimba za vitu kadha wa kadha unavyotaka vitokee kwenye maisha yako. Nini unataka kitokee kwenye maisha yako? Je, ni uponyaji? Je, ni amani? Je, ni uhuru? Je, ni ulinzi? Lazima uombe. Unapoomba kuna mimba inatungwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu unapoomba anakuja na kuatamia, na nguvu zake aliye juu zinasababisha mimba itungwe ndani yako, biashara itungwe ndani yako. Ndio maana utaona nalipata katika maombi. Kuna vitu mtu amevipata kutokea kwenye maombi, amevipata kutokea kwenye tendo fulani ambalo alikuwa analifanya. Unaona Biblia inaongelea kwa habari ya Suleiman. Suleiman aliyekwenda kutoa sadaka 2000, akateketeza sadaka hizo 2000. Akiwa amezitoa, amelala usiku, Mungu akamjia katika ndoto, akamwambia omba lolote utakalo nitakupa. Akasema nipe moyo wa hekima na moyo wa imani. Unaona, akatoka ndotoni amepata hekima kutokea ndotoni, lakini source nini, mazingira nini, alienda kutoa sadaka. Kuna tendo alilolifanya likatungisha mimba kwenye ulimwengu wa roho, likavuta kiumbe mmoja wa rohoni anaitwa Mungu, akaja kwa aliyetoa sadaka. Ndio maana tangaza, kila aliyetoa sadaka kuharibu maisha yako, akatungisha mimba ya magonjwa, mimba ya mauti, nasema hiyo mimba iharibike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sikiliza nikwambie jambo moja hapo. Unapotoa sadaka kwa moyo wa imani, unatengeneza mazingira ya kutungisha mimba fulani. Na hiyo mimba ili itungwe, kuna kiumbe wa rohoni atakuja. Kuna kiumbe wa rohoni atakuja. Huyu mtu alienda kwa mganga wa kienyeji na akatoa sadaka ya kambako la ng'ombe. Niangushe huduma ya mtu, niangushe biashara ya mtu, nivunje hii ndoa ya watu, hao waanze kufa mmoja baada ya mwingine. Anakuwa amepanga pale. Unaona kwenye Biblia anaitwa mtu mmoja anaitwa Hieli Mbetheli, ambaye anaenda kujenga Yeriko, anajenga msingi, anafiwa na mwanae mkubwa, anaweka malango, anafiwa na mwanae mdogo. Ina maana kuna sacrifice, kuna sadaka na kuna maneno ambayo yalisha kutamkwa na Yoshua kwamba alaaniwe mtu yeyote atakayesimama kuijenga Yeriko tena. Akiujenga kwa misingi atafiwa na mwanae mdogo, akiweka malango atafiwa na mwanae mdogo. Anasema hivi, baadaye akatokea mtu akasema niko tayari, akafiwa na mtoto wake wa kwanza, akafiwa na mtoto wake mdogo. Watu Shangaa tu, mbona umefiwafiwa, tumekuwaje? Kumbe ana siri. Kuna maneno yanaishi miaka mingi. Kumbuka tangu wanaingia Yeriko wanapigana mpaka wanaingia kwenye nchi ya ahadi, wanakuja mwamuzi wa kwanza, mwamuzi wa pili, mwamuzi wa tatu, mwamuzi wa nne. Anakuja mfalme wa kwanza, mfalme wa pili, mfalme wa tatu, mfalme wa nne, anatokea mfalme wa tano. Kwa mfalme wa tano maana yake ni miaka mingi sana. Kwanza utamwona Daudi mwenyewe alitawala miaka 40, na hao wengine wametawala miaka mingapi? Ukikusanya unaweza kukuta kuna miaka kadhaa kama 200 na kitu hivi imepita au imeshapita. Jambo neno bado lipo, haliondoki, linasubiri tu mbegu litungishe mimba. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, yeyote aliyetoa sadaka kwa ajili ya nia mbaya yako wewe au watoto wako, hiyo sadaka irudi juu ya kichwa chake kwa jina la Yesu. Ninaharibu huo ujauzito kwa jina la Yesu. Ninaharibu hiyo mimba ya mauti kwa jina la Yesu. Naharibu hiyo mimba ya hasara kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mimba iliyotungishwa na mtu mahala popote kwa kutoa sadaka, ninaamuru hiyo mimba iharibike kwa damu ya mwanakondoo. Sema hiyo mimba iharibike kwa damu ya mwanakondoo. Sema hiyo mimba iharibike kwa damu ya mwanakondoo. Ile sadaka iliyotolewa, iwe ni milimani, iwe ni mabondeni, iwe ni miti mikubwa, sema na iharibu hiyo sadaka. Hebu vunja vunja hiyo sadaka. Tamka maneno kadhaa hapo kwa hasira ya kutoka ndani ya roho yako. Tengua hiyo sadaka, tengua hiyo sadaka, na itengua ile sadaka iliyotolewa wakati wa hali, wakati wa mchana, wakati wa jioni, wakati wa usiku. Hiyo sadaka iliyotolewa, sadaka ya vyakula, sadaka ya damu, sadaka ya fedha, sadaka ya muda, naamuru kuanzia sasa, aliyetoa sadaka ili itungwe mimba na kiumbe akaja akatungisha mimba, imeandikwa nguvu zake aliye juu zitakujilia juu yako, zitakufunika kama kivuli, maana hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana Mungu aliye hai. Ninaamuru kila ambacho kimetungishwa mimba na kinanitesa kwenye biashara, kwenye watoto, kwenye ndoa, kwenye afya, ninaamuru kiharibike kwa jina la Yesu. Na iharibu mimba hiyo kwa damu ya Yesu. Hebu haribu ya mimba ya madhara iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, haribu hiyo mimba kwa jina la Yesu. Mimba ya hasara, mimba ya ugonjwa, mimba ya laana, mimba ya mateso, haribu kwa jina la Yesu. Sema na haribu kwa kasekapo rima shotototo, ninaharibu hiyo mimba kwa damu na kondoo, mimba ya kupotoa na watoto, mimba ya kufiwa na watoto, mimba ya kufiwa na mume, mimba ya kufiwa na mke, mimba ya kufilisika, na iharibu kwa jina la Yesu. Ninazifuata kila mimba, ninazitengua kwa jina la Yesu. Ninaabosha ni mimba zote kwa damu ya mwanakondoo, ninazitengua mimba, ninaziharibu mimba, mimba katika ulimwengu wa roho, mimba katika ulimwengu wa roho zilizotungishwa, mimba za madhara, mimba za mauti, mimba za hasara, hasara kwenye biashara, hasara kwenye biashara. Watoto wangu hawatakufa kabla ya wakati, hawatafukuzwa shule kwa damu na kondoo, watasoma, hawatafukuzwa, masomo yao hayatakwamishwa kwa kukosa ada. Na amuru mimba zote ziharibike kwa damu na kondoo. Na mtuma malaika wa kuharibu, na mtuma malaika wa kuharibu, malaika wa kuharibu aliyeharibu katika mji ule wa Samaria, na mtuma malaika wa kuharibu katika jina la Yesu. Na mtuma malaika wa kuharibu aliyeharibu kwenye kambi ya Washami, na mtuma malaika wa kuharibu kwa damu na kondoo. Yule malaika aliyetumwa na Bwana akaenda kwenye kambi ya Washami akaua mashujaa 1850. Na amuru kuanzia sasa, natuma malaika wa kuharibu, malaika aletee mabaya kwa damu na kondoo, kama yule malaika aliyetokea usiku ule wakati Israeli wako Misri akaua mzaliwa wa kwanza, na ninamtuma yule malaika, natuma malaika wa kifo kwa damu na kondoo, akaharibu mimba zote kwenye ulimwengu wa roho, mimba zilizotungishwa madhara katika jina la Yesu, mimba zilizotungishwa madhara, ninaamuru kuanzia sasa, aliyetoa sadaka mimba ikatungwa katika jina la Yesu, sadaka ya watoto wake, sadaka ya kizazi chake, sadaka ya nafsi yake, aliyetoa nafsi yake kama sadaka akatungisha mimba ya mauti ili watoto wangu wafe kabla ya wakati, nakataa hiyo kwa jina la Yesu, nakataa hiyo kwa jina la Yesu, nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Hebu kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa mwanamke, kataa mwanaume, kataa hiyo picha aliyoiweka, kataa kwa jina la Yesu. Kuna picha wanakuletea, kataa kwa damu na kondoo. Ninakataa, nakataa, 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 rikapashatata irokoposhatatata kwa damu ya mwana kondoo, ninakataa hiyo kwa jina la Yesu. Hebu kataa kwa nguvu zako zote, kataa kwa jina la Yesu hiyo nguvu ya madhara katika jina la Yesu. Mimba za uovu kwa damu na kondoo, mimba za madhara kwa damu na kondoo, irakapashatata ila mashototototo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, irakapashatata. Sulemani alikwenda Gibeoni, akaenda akatoa sadaka 2000. Oh, usiku malaika Bwana akamtokea katika ndoto, Oh, yakapasha tata, akapata hekima ndotoni. Na amuru kuanzia sasa, kila aliyetoa sadaka kuangamiza kizazi changu, kila aliyetoa sadaka kuharibu huduma yangu, kila aliyetoa sadaka kuharibu watoto wangu, ninaamuru kuanzia sasa, namtuma malaika kuharibu, malaika wa kuharibu, malaika wa kuharibu, akaharibu ule mfumo, ile system ya kiroho, ira kapasha tata, ira mama shototokopojaba, matumbo ya uzazi ya kiroho upande wa giza, matumbo ya kiroho, matumbo ya uzazi ya kiroho upande wa shetani, upande wa joka, upande wa mizimu, upande wa miungu kwenye ukoo wetu, matendo aliyoyatenda yakatungisha mimba. Maana imeandikwa ile tamaa, tamaa huchukua, ikisha kukomaa huzaa dhambi. Ira kapashapa oya kapashatata, ile mimba ikisha kukomaa huzaa mauti. Na amuru kuanzia sasa mimba zote ziharibike, ziharibike kwa jina la Yesu. Na haribu mimba katika jina la Yesu, wazae mapoza katika jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapoza, roho ya kuzaa kabla ya wakati, kwa damu na kondoo, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho 2024, na amuru kuanzia kila kilichoandaliwa kizaliwe kwenye maisha yangu, kiovu kibaya hakitazaliwa kwa jina la Yesu. Nafunga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaharibu kwenye ulimwengu wa roho, nafanya vita na mimba zote za kichawi, nafanya vita na mimba zote za kiroho ambazo zimeandaliwa kuzaliwa mwaka huu. Hautazaliwa mwaka huu wala mwaka ujao wala miaka yangu yote iliyoko mbele, kwenye huduma yangu, kwa watoto wangu, kwenye uzao wangu, kwenye ndoa yangu, na haribu kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Irakapashatatata irokoposhatatata katika jina la Yesu Kristo. Rokoposhatatata iramandoroboshatarababa, kwa damu ya mwana-kondoo ninaharibu vyote ambavyo vimetungishwa mimba katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Kila mimba iliyotungwa kwenye maisha yangu, sema na iharibu kwa jina la Yesu. Sema kila mimba iliyotungwa kwenye maisha yangu, mahala popote, wakati wowote, ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Kila mimba ya madhara, mimba ya mauti, mimba ya hasara, mimba ya umaskini, mimba ya mateso, kwa damu ya Yesu. Mimba ya kuchezewa, mimba ya kulogwa, sema naiharibu kwa damu ya Yesu. Sema naiharibu kwa damu ya Yesu. Sema naiharibu kwa damu ya Yesu. Naiharibu kwa jina la Yesu. Naiharibu kwa jina la Yesu. Naiharibu kwa jina la Yesu. Natumia damu ya Yesu, ninaharibu hiyo mimba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitazaliwa, haitazaliwa, kilichokusudiwa hakitazaliwa kwa damu ya Yesu. Hasara haitazaliwa kwa damu ya Yesu. Ajali haitazaliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo imetungishiwa mimba kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ndoto. Sema naingia kwenye ndoto, naingia kwenye ulimwengu wa rohoni, ninatengua, ninaharibu, ninaangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninawakusanya wote wanaotungisha mimba za madhara kwa damu na kondoo, waliotengeneza kiwanda chao cha kutungisha mimba za madhara, na amuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, na choma moto vifaa vyao, nateketeza vifaa vyao, na viharibu vifaa vyao. Teketea kuanzia sasa, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Sitakufa kabla ya wakati katika jina la Yesu, sitafilisika katika jina la Yesu, sitaaibika kwa damu ya Yesu. Mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu kwa damu ya Yesu. Sema nimefuta kuanzia leo, halitatokea jambo lolote ovu kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Naomba niishie hapo kwa leo. Shika sadaka yako. Rakaposhatatata irahatarabashira. Ukienda nyumbani ifanyie kazi hilo neno la kiufunuo. Ziko mimba, fanyia kazi ambazo zimetungwa katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa. Kumbe kuna mimba inaweza ikatungwa kikazaliwa kitu, mauti ikazaliwa, uharibifu kwenye ndoa ukazaliwa, watoto kuto kusoma ikazaliwa.
Biashara yako ikaharibika, ukakosa kazi, ukafukuzwa kazi, masomo yakaharibika, kumbe kuna mimba imetungwa, alafu kuna nguvu imeatamia. Tunaona Roho Mtakatifu anaweza kukuatamia, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikakuatamia, maana yake kalinda kile kilichotungishwa mimba. Ikalinda. Ina maana kuna nguvu ya kuzimu, nguvu ya malkia wa mbingu inaweza kuatamia ule uovu. Ndio maana kuna vitu havitoki kwenye maisha ya mtu, ugonjwa hautoki. Unashangaa bwana, ombea ugonjwa uko pale pale, ugonjwa uko pale pale, kumbe ukiomba kuna nguvu imeatamia. Kwa hiyo unapiga ile layer ya juu, unapiga ile layer ya juu, kwa hiyo haubomoe kile kilichoko ndani, kwa sababu kuna aliyeatamia, ameatamia. Kwa sababu kuna mimba lazima izaliwe, maana kuna mauti lazima itokee, kuna hasara lazima itokee. Kwa hiyo wanasema huyu mtu acha aende kanisani. Hawakuzuii kwenda kanisani, lakini wamekuatamia. Unapoomba lakini hakuna kinachotokea, maisha yanakuwa yale yale, unakuwa vile vile, hausogei popote. Unajiuliza, mbona nimeokoka lakini maisha yangu yale yale, yani maisha yale, shida ni zile zile, sina tofauti na aliyeokoka na asiyeokoka. Unajiuliza, kumbe bwana hamna tofauti yote. Watu wakaangalia, mbona kuona wewe unaomba sana lakini huna tofauti na huyu asiomba, yani mko sawa. Sisi tumejua kwamba kumbe kuna mtu anaweza kuatamiwa kwenye ulimwengu wa roho, kaatamiwa na malkia wa mbingu. Kwa hiyo unapopiga unapiga rea ya juu, haupigi cha ndani. Leo naamuru kwa jina la Yesu, aliyekuatamia aondoke juu yako, achie maisha yako, achie kazi yako, achie biashara yako, achie afya yako, achie misuli yako, achie ndoa yako. Sema achia kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako niombe. Sadaka itamkie neno. Sema yoyote aliyeniatamia kinyume cha sheria lazima afe na ayeyuke kwa jina la Yesu. Tamka neno kwenye hiyo sadaka. Sadaka inaweza kutungisha mimba. Ni mimba gani nataka itunge kwenye maisha yako? Inawezekana ni huduma. Mwanamke mmoja anaitwa Hana. Biblia inasema aliweka nadhiri. Nadhiri maana yake ni sadaka ya ahadi. Mungu, ukinipa mtoto mwanaume nitamleta nyumbani kwako akutumikie maisha yake yote. Tunaona sadaka hii ya nadhiri ikatungisha mimba, tumbo lake likapata mtoto. Hana uwezo wa kuzaa, akapata uwezo wa kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka imetolewa ambayo imetungisha mimba. Kwa hiyo mwamini Mungu katika sadaka yako hiyo mkononi mwako, itunge mimba. Kama ni uhuru unaotafuta, maana yake uhuru uzaliwe kwenye maisha yako. Kama ni biashara, ni mipaka yako kupanuka. Unajua kuwa kazini, lakini mipaka yako imebanwa. Yaani uwezo wako wa kikazi haulingani kabisa, haulingani na vile unavyotembea, wanavyokutreat kazini. Wamebana mipaka yako, umewekewa vizuizi hapa na hapa na hapa. Unajiuliza, kweli mimi ni mkurugenzi? Kweli mimi nimepata huu HR? Je, maanake umeminywa kila pande. Sasa sadaka inaweza kutanua, ikatunga mimba ya kutanua title yako, mipaka yako, wakaanza kuvunjika vipande vipande. Namna utakavyoitenea neno sadaka yako itakuwa vile vile. Najaribu kukusaidia kupa mawazo hayo. Lakini ni eneo gani ambalo unataka mimba itungwe alafu itazaliwa? Na Roho Bwana ataiatamia hiyo mimba, haitaharibiwa, haitakuwa abortion, haitazaa maposa. Lazima kizaliwe kitu kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa neno lako ambalo umetupa, neno la ufunuo la kutufanya tutoke katika hali ya umaskini, katika hali ya uduni, katika hali ya udhaifu, katika hali ya kushindwa, katika hali ya kuaibika, twende katika hali ya ushindi mtimilifu. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako. Ninaomba Bwana maneno aliyoyatamka kwenye sadaka yake yakawe vile vile, nisipotee hata neno moja, katika jina la Yesu. Nafungua mipaka, nafungua nguvu zake, nafungua usemi wake, nafungua hali yake ya kiroho, nafungua uwezo wake kuyatamka mambo yaliyo ndani yake, natoa hofu iliyokaa ndani yake inayozuia neno la Roho Mtakatifu, la ufunuo wa Roho Mtakatifu lisitoke ndani yake. Ninaamuru ule uwanja wa imani ukapanuke, ukazae na kuleta nguvu ya kuweza kuvisukuma na kuvipush vilivyoko ndani vitoke nje, katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yake na bariki kila afanyacho kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.